الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظامه وصحيها كلامه وبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كريم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه يعلم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صدق الله العلي العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تداعوا يا عباد الله فإن الله لم يزل داء إلا فيه دواء. وقال أيضا: يد العليا خير من يد السفلى، أو كما قال عليه نبينا الصلاة والسلام. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enyi wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, peace be upon you. Amani yake Allah iwe pamoja nanyi. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tuna jambo la kuwaeleza umma ambayo pia ni sehemu yetu ya ibada, na ninamuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe nitakachokitenda leo au kukizungumza kiwe na kheri na kifahamike na kiwe ni kwa sababu yake Allah, yani kiwe na ikhlasi, kisiwe na vitendo vya ria ndani yake. Nimesoma haya katika Suratu Baqara. Allah asema, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun karim. Hakika ya wale ambao wanamuogopa Mola wao ile hali hawamuoni. Ghaib, kuna aya moja ina tafsiri mbili. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Aya hii alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini mughaibati, wanaamini mambo ya ghaib. Baadhi wanasema ghaib ni kuamini khabar, yale yote aliyokuja nayo Sayyiduna Muhammad kutoka kwa Mola wake na yale ambayo wamekuja mitume wenzi wake. Hii ni sehemu ya ghaib. Lakini pia wakasema tafsiri yake nyingine pia ni kwamba ghaib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittaqillaha haithu ma kunt, umuogope popote ulipo, bimaana ukiwa mbele za watu mhofu, na hata ukiwa peke yako. Lakini mbele za watu huko kivyengine, ila ukirudi nyuma sasa ukiwa peke yako huko kivyengine, bado wewe hujamuogopa Allah kwa ghaib. Sasa sawa bin sawia, tukija na aya yetu ya leo kwa wale ambao wanamuogopa Mola wao kwa ghaib, na hii ni juhudi kubwa. Lahum maghfira, lahum maghfira, basi wana wao msamaha. Na sisi kwa makosa ya kibinadamu mengi yanayotendwa na jawarihna, viungo vyetu, wallahi hakuna kitu kilichokuwa dili katika maisha yetu katika maghfira, msamaha kutoka kwake Allah. Kwa sababu sisi usipokaa kama jicho lako halikumuasi Allah, basi akili yako ishaanza kufikiria maasi. Kama si akili yako, moyo wako, mguu wako, mkono wako, taswira yako, basi alimradi tunamkosea sana, tunambarizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaambiwa kila binadamu ni mwenye kukosa. Kwa hiyo kumhofu Allah pamoja na madhambi tuliokuwa nayo, sababu hofu ya Allah ndo mzizi wa hikma, basi lahum maghfira, tutapata msamaha. Lahum maghfiratun wa ajrun karim, na ujira mkubwa na ujira mtukufu na malipo mazuri ya kuridhisha nafsi zetu. Wasirru qawlakum aw ijharu bi, fanyeni siri vikao vyenu, maneno yenu, au wekeni wazi. Innahu alimun bidhati sudur, hakika yeye Allah anajua yalokuwemo vifuani. Ya'lam kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, ya kukhini machoni anajua na yalokuwemo vifuani. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na kilichojificha zaidi Allah anajua. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Hujui, hufahamu, hutambui. Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yote yalokuwemo mbinguni na anajua yote yalokuwemo ardhini. La yakhfa alayhi shay, hakuna kinachomghibu yeye Allah. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in 'alim. Ma yakunu min najwa min thalathatin illa huwa rabi'uhum, Hawawi wenye kunong'ona watatu. Ulama lugha asema an-najwa hiya al-masara baina ithnain. An-najwa ni siri kati ya wawili tu, zungumzaji basi hawanong'oni wawili, ye watatu, watatu ye ni wanne, wala wengi wala wachache, ila yuko pamoja na wao. Na hiyo minong'ono yote iwe ya kheri ya shari, atawapa habari siku ya Kiyama, kwa sababu ni alimun, kisha ni alimun, ni alimun, ni mjuzi mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnong'ono anaojua yeye, hata ule wa nafsi yako Allah anajua. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. Hapa kwenye kunong'ona asema wanadainahu min janibi turi al-ayman, tulimwita Musa katika jabali Turi al-Ayman. Wakarabnahu najiya, karabnahu tukamsogeza, najiyan tukaanza kunong'ona na Musa. Siri hii baina Allah wa baina Musa alayhi an-najwa. Kwa hiyo mkifanya siri maneno yenu mkidhihirisha, innahu alimun bidhati sudur. Kwa hiyo ni vizuri si tukanong'ona kwa kheri, tusinong'one kwa masengenyo. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Moto mzito umeahidiwa kwa sababu ya manong'ono. Wailul, adhabu kali, likulli humazatin lumaza, kwa kila mwenye kusengenya, mwenye kuramba kichogo. Kusengenya kuna awamiri nyingi, hata ile mtu akipita, ukifanya hivyo tayari umefanya masengenyo makubwa. Alladhi jamaa malan wa addada. Yuko bwana mmoja pia amependelewa, msengenyaji sana, alikusanya mali yake na akaipa idadi kubwa, na wote wasengenyaji pia wanaingia humo. Yahsabu anna malahu akhlada, akadhani mali itamweka milele. Na mara nyingine pesa zina raha yake kuhesabu. Mwingine akafanyia shere baada ya kuzipata, ambia mtu nisaidie mate bwana ya kuhesabia furusi. Kweli pesa zina raha yake, ukizihesabu unaona muda wote hutaki hata kusaidiwa, hata usiku mzima kuihesabu kwa vidole 100 millions huoni shida, na ukadhani kama itakuweka milele. Kalla, basi sivyo hivyo. Kusengenya si mpango, kuihisi mali itakuweka milele si mpango. La yumbadhanna fil hutama, atatupwa kwa nguvu kabisa katika moto wa hutama. Wama adraka mal hutama, unajua hutama ni moto wa sampuli gani? Hii hutama inaonekana ni kitu kizito, na ni kizito, na ni malepo ya wasengenyaji, watukanaji watu. Hutama ni nini? Al-Quran ina njia mbalimbali za kuifasiri Quran. Njia ya mwanzo, an yufassila al-Qur'ana nafsuhu binafsihi, ni inapenda kuzunguka kujitafsiri aya kwa aya, idhlal al-Qur'an, vivuli mwanana vya Qur'an.
Ema kuifasiri kwa sunna za Mtume, kwa sababu mfasiri wa Qur'an ni Mtume, au kupitia kaulu sahaba, lakini pia kupitia kibaru tabiina, kina Musayyib, Said bin Jubair, Uta bin Rabahi, Hasan al-Basri, Hafidh ibn Kathir Damashqi. Hawa wameizunguka sana masha Allah al-Quran al-Karim. Iko aya kule, waqalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. La yahtimannakum, asije akakuvunjeni Suleimani. Maana la yahtimanna, yani hatama ni kuvunja. Na pale unaweza ukasema Qurani haikuchunga ufasaha, kwa sababu unaweza ukamvunja sisimizi, kwa sababu kinachovunjika ni kitu kinaitwa salak. Salakun ni kijiti au mir'atun kioo. Lakini Qurani ilimkusudia sisimizi mkubwa anaitwa sangara, yule akikanyagwa anadata kama kioo, analia taa. Kwa hiyo imechunga ufasaha. Kwa hiyo hapa la yumbadhanna fil hutama, atatupwa kwa lazima, kwa nguvu katika moto wa kuvunja vunja, yani moto kama mashine inatafuna. Mwenyezi Mungu asitupeleke huko. Maksudio ya aya hizi zimetupa faida, nikaona tusizipite, lakini kulikuwa kuna kituo nilifika pale ambacho kinasema huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalula. Hapa ndo nilipokuwa nikija hapa, na ndo zoezi la leo tunalotambulishana, lakini nimeona tujazeneni imani insha Allah. Yeye ndo ameifanya ardhi kwetu sisi ni nyonge, ametudhalilishia ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anataka nini katika idhlali ya ardhi? Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Anasema tuhangaike, famshu fi manakibiha, nendeni kando kando ya ardhi, tafuteni maisha. Toka Tanzania nenda UK, nenda USA, nenda Thailand, nenda China, tafuta riziki. Au hapa hapa katika ardhi yako ya Tanzania, toka Dar es Salaam hapa nenda Kariakoo, nenda mikoani. Usikae ndani tu ukasema Mwenyezi Mungu ataleta. Kwa hiyo hata kutafuta riziki ni amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanamfahamu Mwenyezi Mungu vibaya sana. Zamani ilikuwa malaika akionekana, basi yuko bwana mmoja alikuwa yeye haendi kufanya kazi, amelala ndani. Asema inshallah Allahu raziq inna Allaha dhul quwwa razzaqu dhul quwwati almatin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataletea riziki, kwani hajui kwamba mimi nitaka kula. Akawa amelala ndani ya nyumba yake. Akaja malaika Jibrail katika bati la nyumba yake, akawa anatafuta farasi, kaja katika sura ya kibinadamu. Yule bwana akatoka akamwambia, unafanya nini juu ya bati langu, unapanda bila idhni? Akamwambia, ehe, kipando changu kimepotea, farasi amepotea, kwa hiyo najaribu kumtafuta katika paa la nyumba yako. Yule bwana mvivu aliolala ndani, mutawakul sio mtawakkal, akamwambia, hivi inawezekanaje kwa akili yako ukampata farasi katika bati langu, hata ufikiria anaweza akajificha hapo? Akamwambia, basi na wewe inawezekanaje ukalala ndani riziki ikakujia? Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea riziki bighairi asbab, bila hata sababu. Tumemwona Mama Maryam anapata matunda kutoka peponi, mpaka mzee Zakaria asema, ya Maryamu anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Umepata wapi matunda? Asema kwa Allah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anampa riziki amtakaye hata bila mapimio ya hesabu. Mwenyezi Mungu anaweza kufanya vitu bighairi asbab, pasi na sababu. Na wapo baadhi ya Ibadullah, waja wake Allah, wao wanasema Mwenyezi Mungu ni mfanyaji, na ni kweli Mwenyezi Mungu anawafanyia mambo yao kwa kadri ya imani zao ni za hali ya juu sana. Lakini mimi na wewe lazima tutekeleze sunna ya Allah, kutaharaka, kuhangaika katika maisha. Na tukihangaika tunaelezwa kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajala mtu chakula kilichokuwa bora kama riski ambayo amekula kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo watu wakiwaona walimu, mashekhe wanataharaka, watafuta maisha, ndo Uislamu. Uislamu unapiga vita ufukara na umaskini. Fanya harakati kisha muombe Allah dua. Sasa Mwenyezi Mungu tia baraka shughuli zangu. Inna Allaha ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halal. Mwenyezi Mungu anapenda kumwona mtu ana struggle. We born to suffer. Work hard, don't give up. Then slow slow but sure, inshallah one day yes, utakuwa multi millionaire, kwa sababu adunia mazra'ul akhirah, dunia ndo konde la akhira. Huwezi kuipata akhira bila kupita duniani. Kwa hiyo dunia asilia yake inatakiwa iwe nzuri kwa kila mmoja. Tunaona hata dua tukiomba rabbana atina fid dunya hasana, unaanza kuomba dunia iwe vizuri, kisha wa fil akhirah. Sasa kinachotangulizwa mwanzo kina utukufu wake, kina umuhimu wake, kwa sababu kitasababisha kukiendea chengine. Kwa hiyo unawezekana ukaikosa dunia, naam, lakini ikawa sababu ya kuipoteza akhira. Sawa, innal faqra yakadu an yakuna kufura. Ufukara ukipata duniani unaweza ukakushawishi ukakuingiza katika tughyanan wa kufura, kukufuru na kutenda madhambi. Mara nyingine unaziniwa au unazini kwa sababu unashindwa kumiliki mke au kumpata mume atakaye kuhudumia. Kwa hiyo hivyo, sambamba na hivyo, Islami al-adhima umetufundisha dawa zetu za asili, kwa sababu sisi hatukusoma dunia, nayo ilitakiwa tusome. Tumesoma sana masala ya dini. Kwa hiyo haya masala ya dini kuyasoma, kwa sababu Uislamu ni serikali kamili au ni mfumo kamili wa maisha. Pia Uislamu umefundisha uchumi, Uislamu umefundisha biashara, Uislamu umetuonesha everything in the world, kila kitu haujaacha. Ni kwamba hatuna uchambuzi au tuna mafuhumu ya tofauti ya Uislamu. Maana tunajua Uislamu ni kuswali, kunyanyuka, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib. Wala si wema peke yake kuswali peke yake, au si Uislamu peke yake kuswali na kutoa salamu na kanzu, bali Uislamu umeamrisha mpaka utalima, Uislamu umeamrisha mpaka utafanya business. So rijalun la tulhihim amwaluhum wala bai'un an dhikrillah, wanaume hawashughulishwi na business na biashara na kuuza na kununua. Kwa hiyo bai'un, biashara hizi ina maana ndani ya Qur'ani zimesimuliwa kwa sababu Waislamu wanashikamana nazo. Kwa hiyo leo ikionekana mtu pengine ana harakati fulani ya kutafuta uchumi wake, utakuta watu wengine wataanza kumsema yule hana fikra ya sawasawa, yule ni dunia. Hiyo dunia ni muhimu sana, na ulama wengi masha Allah walipata dunia, haikuja tu hivi hivi. Almal la yati bitamanni, walakin sawfa yati bilharq waljuhud. Haiwezi kaja tu mali hivi isipokuwa watu hangaike. Leo Waislamu kuna material ambayo tumeyaona ndani ya Uislamu wetu, mashaallah, material mazuri kweli kweli. Kuna dawa ambayo tumeizungumza muda mrefu sana, na dawa za dhufu aljinsia lirijali walinisa, dawa za nguvu za kiume kwa kina baba na kina mama. Kwa kweli dawa hizi zimekuwa ni nyingi, lakini nyingi zimekaa mifumo ya biashara, unakuta hazisaidii, au unakuta za temporary, mtu akitumia zikiisha zile dawa basi sasa mtu ataishi maisha yote ya dawa. Kuna dawa yetu lishe hii dhufu aljinsia imefanya vizuri sana, na kila mmoja ni shahidi juu ya hii dawa. Leo nataka nifafanue kwa mara nyingine sana.
Kwa sababu nimeanza maneno marefu, dawa hii inatengenezwa mara hii na vitu 13 na kila kimoja nitakionesha kwa mfano biidhnillahi alkarim. Ala rasihim, ala rasihim. Kwa hiyo leo nahisi tutapata faida sana wale ambao wameathirika na vitendo viovu vya masturbation, kujichua kwa maneno ambayo si mazuri, wanaita punyeto. Yanatia haya yenyewe maneno kuyasema ni mazito. So maneno yasisemwe tu, ni mpango ya akili yako yaltaqit baadhi alkalimat, uchambue baadhi ya maneno kupeleka katika jamii. Kwa hiyo mtaniwia radhi mara zote kwa kutamka neno zito kama hilo, lakini kuna watu ambao kwa kweli wameathirika sana na nguvu za maumbile yao, hawawezi wake zao. Hata juzi kuna mwanamke mmoja ameniambia ameishi na mkewe takriban miaka 8 hakuwahi kufanya kitendo hicho. Hivi sasa anadai talaka kwa nguvu, anataka kuondoka kwa mumewe, so mumewe hawezi kumshughulikia mke wake. Ni matatizo makubwa sana haya. Na matatizo ya nguvu za kiume kwa kina baba ni tatizo la mtu kuwahi au kushindwa kurudia, lakini pia kutokuwa stronger na maumbile kuwa madogo, mara nyingine kunywea ndani yakawa kama ya mtoto mdogo. Haya ni matatizo yanayowapata wanababa, lakini pia na matatizo ya ngiri maji, kensa, tezi dume. Haya matatizo mengi yanayowapata wanababa, na zaidi ya hayo. Leo biidhnillah tutawatibia wao na kina mama pia, kwa sababu pia kuna kina mama hawana appetite, hawana ham, hawana nashit ya tendo adhim, tendo la jimai. Kabla sikuingia katika kufafanua dawa hii inatumiwaje, ikoje, kwanza ni kusisimue kwa kukuonesha vitengenezewa vyake. Ala rasihim asali. Kitu cha mwanzo cha kutengezwa ni kitu kinaitwa asali, na hii asali mpaka peponi ipo. Nabii Allah Adam cha mwanzo kuoneshwa katika mambo mengi yaliooneshwa peponi, anharu min labanin, anharu min khamratin, wa anharu min asalin musaffa. Alioneshwa mito ya asali, na hii asali hii hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa wakati wa safari ya Isra wal Mi'raj. Mwenyezi Mungu ameizungumza asali, thumma kuli min kulli thamarat fasluki fi subul rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'u linnas inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hapa Mwenyezi Mungu anampa ruhusa nyuki, ambia thumma kuli min kulli thamarat, kula kila unachokiona kinafaa katika maua. Ukifanya hivyo, yakhruju min butuniha, zitatoka katika matumbo yake nyuki. Min butuniha sharabun, kinywaji, mukhtalifun, cha aina mbalimbali, fihi shifau linnas, na itakuwa ni tiba kwa watu. Na kisa kirefu, mmoja alimwambia Mtume, inna batna akhi bihi wajaa, yuko ndugu yangu mmoja anaugua tumbo. Mtume ambaye askihi asal, hebu mpatie kidogo asali. Alipompa tumbo liliongezeka, asema la zala bihi wajaa. Mtume akasema sadaqallahu wa kadhaba batna akhika askihi asalan thalithan, Allah yeye ni mkweli, ama tumbo sasa ladanganya.
Kwa nini Allah asema fihi shifau linnas, watu wanapoa asipoe? Hebu muongeze kijiko cha tatu. Basi Mwenyezi Mungu akampa afueni. Kwa hiyo asali ni mukhtalifun, na asali bora ni ile ya majabalini, kwa sababu ndio ilianza kufadhilishwa kutajwa. Kisha asali nyingine ya kwenye magome, kisha asali nyingine musakhara, ile tunawajengea mizinga. Kwa hiyo hizi asali, kuna asali nyeupe kama maziwa, kuna asali ya nyuki wadogo. Sasa hii asali ya nyuki wadogo ni asali moja muhimu sana katika kutibia, kwa sababu asali unavyoiona, asali kwanza huondoa kiungulia, asali automatically huongeza damu, asali hutibu ugumba, asali yenyewe, lakini pia huondosha maradhi makali ya ulcers, vidonda vya tumbo, hiyo asali. Lakini asali ina mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni 10 duniani, kwa sababu nyuki anakula vitu vingi sana. Sasa asali miongoni mwa asali ambazo huwa zinafaa sana kwa tiba na dawa, ndugu yangu Muislamu au ndugu yangu mtizamaji, kuna asali hii asali hii hapa ni asali ambayo imeganda kama mafuta, ni asali ya nyuki wadogo, ni asali muhimu, ni asali inanukia. Hii peke yake ni tiba ya maradhi si chini ya 8, 9 mpaka 10. Basi asali hii mwenye ulcers ya kila hupoa. Yule mtu ambaye ana tatizo la ugumba, yule ambaye kiungulia kimemkamata, basi asali hii akiitumia. Sasa asali hii yatakiwa sasa kulainishwa, na kulainishwa kwake kuna kulainisha kwa mvuke, kisha tukishailainisha inapatikana inabeba sura kama hii. Kwa hiyo chanzo cha mwanzo kutengeneza dawa iliyokuwa sahihi ni kuipata asali ambayo iko sahihi. Sasa tukishapata asali kama hivi, tunafanya kama hiki kifuatacho. Baada ya ujazo huo, asali yetu inakuwa kama ifuatavyo. Tunaitengeza ili tusaidie watu, lakini nasi tupate riziki, kwa sababu ni sehemu ya ibada kubwa sana. Mwingine atasema basi wewe tayari mawaidha tena yashaisha. Hii nayo pia ni sehemu kubwa ya mawaidha. Tumepata ujazo wa asali. Tumepata ujazo wa asali. Asali yetu tumeweka kama hivi ilivyo. Hapo tumeiweka asali. Asali, mmea wa pili ambao ni mmea muhimu sana. Alaikum bishifa'ain al-asal wa zanjabil, ni mmea wa tangawizi. Hii tangawizi ikikutana na asali peke yake inasababisha kutibu tatizo la memory kwa wale ambao hawana kumbukumbu au akili zao zina tabia ya kusahau sahau. Kwa hiyo tangawizi imekuja katika hadithi mbalimbali, na tangawizi mpaka peponi iko. Lakini tangawizi ni mmea wa ajabu kwa sababu masha Allah, tangawizi huwa inatibu kensa za aina zote. Kwa hiyo pia mtu ambaye ana tezi dume, tangawizi kwake inamsaidia sana, kwa sababu mara nyingine watu hupata kensa ile ya tezi dume. Kwa hiyo pia hata kensa ya ziwa, mtu hii dawa tunaoichanganya anaweza akatumia kensa ya ngozi, kensa ya ulimi, kwa sababu tangawizi hutibu kensa zote. Lakini tangawizi pia hutoa sumu mwilini, hutoa sumu mwilini tangawizi hutoa sumu mwilini. Pia huwa bakteria aina nyingi mwilini, huwa bakteria aina nyingi mwilini, ikiwemo wale wa pylori, wale ambao wanashambulia madonda ya tumbo. Kwa hiyo pia tangawizi inasaidia. Lakini hutoa uvimbe mwilini, watu wenye fibroids pia wakitumia tangawizi itawasaidia. Hutoa uvimbe mwilini, sawa. Inaongeza vitamini A, C na B complex. Inaongeza vitamini A, C na B. Ikiongeza vitamini B complex pia husababisha mishipa 180 ya binadamu ikatenda kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tangawizi yetu hii katika dawa adhim kama hii tunaiweka. Tumeweka tangawizi. Baada ya kuweka mmea wa tangawizi, Ndugu yangu Muislamu, tunakuja tena mmea mwingine ambao ni mmea muhimu sana, ufuta. Ufuta ni mmea ambayo kwanza hutibu tatizo la kutopata usingizi. Yule mtu ambaye ana shida ya kupata usingizi basi atumie ufuta. Lakini ni kinga ya kisukari, ni kinga ya kisukari ufuta. Kwa hiyo pia vile vile wale watu ambao wana nguvu za kiume, ambao hawana nguvu za kiume, wana matatizo ya sukari kwamba ndio yamesababisha, wasiogope dawa hii kwamba imekuwa na asali, tukitumia itakuwaje? Ndani yake ina ufuta ambao ufuta wenyewe ni kinga ya sukari ambayo inasababisha control za kongosho zifanye kazi sawa sawa. Lakini pia huzidisha ufahamu, huzidisha ufahamu, na ufahamu ukiongezeka ni akili, hisia zinakuwa maradufu. Lakini pia ufuta husaidia matatizo ya ini kwa wale watu ambao wametumia vitu vikali kama pombe. Kwa hiyo matatizo ya ini pia yanatibiwa na ufuta. Na hapa nimeleta biijaz kwa kifupi tu, kwa kifupi, lakini ina matibabu zaidi ya hivyo. Kwa hiyo pia tutachanganya dawa yetu hii adhimu ya ufuta. Tukishaweka dawa yetu hii ya ufuta katika dawa yetu ya kina baba, pia tutachanganya dawa nyingine ambayo dawa yetu hii nyingine ni iliki. Hii iliki husaidia mzunguko wa damu, yani kupata pia kasi kidogo. Ukipata kasi nzuri ya damu, mtu lazima awe mzuri katika tendo la ndoa. Hucontrol hasira pia. Mara nyingi watu wenye kutumia iliki, ile hamaki na ghadhab, manake anger is rules, wazungu wanasema hasira ni hasara, na mambo mengi tunashindwa kuyatengeneza kwa sababu ya kuweka hasira mbele hata ndani ya ndoa. Kwa hiyo pia ukimuona mumeo ana hasira sana, ni vizuri akaitumia iliki katika matumizi ambayo tunayatengeneza, hucontrol hasira. Lakini pia hii iliki ina virutubisho vingi, ina vitamini A na C. Pia ina madini ya calcium, potassium, sodium, copper, zinc na magnesium. Inayo madini hayo pia. Lakini pia vile vile inaondosha gesi na kiungulia. Lakini pia ni kinga ya maambukizi ya mkojo katika njia ya kujamiana. Yaani hii dawa ya dhofu inatibu urinary system, matatizo ya UTI, kwa sababu tumeweka iliki. Na iliki mtu akitumia dawa hii kisha akijamiana, inamsaidia kumpa kinga ya maambukizi yanayopatikana kwa njia ya mkojo, kwa njia ya kujamiana, ikiwemo kaswende, gonolia, mara nyingine pia vile vile mpaka uchafu wa mkojo. Iliki ni hii hapa. Iliki ni zao la kibiashara linapatikana kwetu pia vile vile, na ndio maana unakuta iliki mara nyingi hasa ikiwa ya unga inakuwa bei yake ipo juu, kwa sababu ni mmea ambao ni muhimu sana. Kisha baada ya hapo tukaweka mmea mwingine katika dawa yetu hii ambao mmea huu ni karafuu. Hii karafuu huhifadhi kiwango cha joto mwilini. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatenda tendo akiwa na ubaridi hasa sehemu zake hizo, hawezi kuenjoy katika tendo, lazima awe na kiwango maalum cha joto. Lakini karafuu ina vitamini A na C na K na B, pia huongeza vitamini B complex. Lakini pia humeng'enya chakula, na mtu akimeng'enywa chakula vizuri akipata choo ndo anaweza akawa mzuri katika tendo la ndoa. Na wale ambao wanapata choo cha mbuzi hawanaga uzuri wa tendo la ndoa, hata wenyewe ni mashahidi. Lakini pia huchelewesha kufika kituoni, yani iliki ilivyo, karafuu sore peke yake vile ilivyo, mtu akitenda tendo humchelewesha kufika kituoni, sori wanasema kileleni, ndani ya lisali moja mpaka lisali moja na nusu. Na shida kubwa ni watu kufanya haraka, dakika mbili tukashamaliza, na wakati mwenza wake hajaridhika na tendo kama lile, tendo la kiibada. Na wakati tunaambiwa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairul li ahli, miongoni mwayo hayo pia yanaingia. Ni mtu Awe mzuri nyumbani kwake, akifika kwa mkewe atulie, asiwe na papara, ajiandae na akawie. So kiafya inatakiwa ukienda mwanababa mara moja, mkeo aende mara tano, ashuke vituo vitano, we bado hukufika. Kwa hiyo lazima upate 1 hour and a half, upate lisaa, inawezekana kabisa zao hili la karafuu. Lakini pia karafuu inatibu chest, inatibu kifua. Pia mtu akiwa ni mbovu wa kifua hawezi pia kuwa mzuri katika tendo la ndoa. Kwa hiyo mtu akitumia dawa hii anaweza akaponyesha pia vile vile matatizo ya meno, matatizo ya kifua na chengine. Hii hapa sasa ni karafuu. Baada ya kuweka mmea karafuu katika dawa yetu hii, ambayo ni dawa ambayo inasaidia watu, lakini pia vile vile nasi inatusaidia kupata riziki. Kuna mmea mwingine unaitwa mdalasini. Huu mmea wa mdalasini huu ni mmea ambao kurekebisha uwiano wa sukari mwilini. Mdalasini inasababisha kusaidia uwiano wa sukari ikawa ina balance, kwa sababu kina baba wengi sukari inapotezea appetite ya tendo la ndoa, kusinzia hovyo, kukojoa kojoa mara kwa mara. Yaani mtu yuko na mwenza wake ndani, hata maandalizi hayajakamilika, akimshika huko ambia nisubiri kidogo, kashaenda kukojoa. Haya ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mtu ibada ile haitengenezeki, haifanyiki kwa ufasaha. Inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amala amalan an yutqina. Allah anampenda mtu akifanya kazi aifanye vizuri. Kwa hiyo na ile nayo ni muhimu kuifuatilia afya yetu. Kwa hiyo mdalasini inarekebisha uwiano wa sukari mwilini, lakini pia kuongeza ufanyakazi ubongo. Ubongo bwana ndo kila kitu. Ubongo ukisalimika, mtu atasalimika katika tendo kwa mke na mume, lakini pia huondosha ugonjwa wa viungo. Hii mdalasini huondosha ugonjwa wa viungo, kwa sababu ya rate wewe unaumwa na bega, unajua mwili hata kikiumwa kidole kana kwamba unauma mwili mzima. Huwezi kuumwa na jicho eti ukawa una enjoy, kwa sababu viungo vingine haviumi. Kwa hiyo pia ukifika katika tendo una maumivu ya kiuno, ya mgongo, inawezekana ikamaliza asilimia 35 mpaka 50 za tendo la hisia. Kwa hiyo pia vile vile inaondosha ugonjwa wa viungo, gout na kadhalika. Lakini pia inatibu tatizo la ugumba. Kwa hiyo pia wale watu ambao hawawezi kuzalisha, wale watu ambao hawawezi kuzalisha wake zao kwa sababu mbegu zao hazichupi, lazima hizi mbegu zichupe, ndugu yangu Muislamu. Falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqa yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Angalia binadamu alivyoumbwa, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa, yenye kugonga kwa nguvu. Kwa hiyo lazima mtu achupe. Kwa hiyo mdalasini inasababisha kuondosha tatizo la ugumba kwa mume na hata kwa mke pia vile vile. Lakini pia mdalasini huu huondosha gesi mwilini. Mdalasini huu nao basi tunakuwa tunachanganya kwenye dawa yetu. Leo nafanya hivi kwa sababu lugha ya vitendo inaongea kwa sauti kuliko lugha ya kimaneno, na ili watu wajue kwamba kila mmoja anapaswa kufanya kazi, atengeneze madawa, auze, atapata pesa na pia atapata thawabu kama anafanya kwa halali vizuri. Lakini pia katika hii dawa yetu hii tukawa pia vile vile imewekwa na pilipili manga ndani yake. Imewekwa na pilipili manga. Hii pilipili manga hii kwanza inatibu, hupunguza mafuta, uzito, mafua na kifua, inapunguza mafuta mwilini. Mara nyingine mtu anashindwa kuwa na ufanisi kwa sababu ya uzito mkubwa, na uzito mkubwa unaleta stroke mara nyingine. Na pia uzito au mafuta ikiwa mengi, pia mtu hupumua kwa shida sana. Kwa hiyo pia moyo ukizungukwa na mafuta, mtu hawezi kuwa na presha ya kutosha kwa ushiriki tendo hili. Kwa hiyo pia hupunguza mafuta na hupunguza uzito, kwa sababu uzito ukizidi unaweza ukakusababisha ukapata maradhi baridi. Lakini pia huondosha mafua. Hii liki hii yale mafua pia, mafua yakishakuja yanaumiza kichwa, na mtu akiwa na kichwa kinamuuma kwa sababu anapiga chafya mara kwa mara, hawezi kufanya tendo hilo.
Lakini pia inatibia na kifua. Lakini pia huzibua mirija ya uzazi. Mara nyingine mirija ya uzazi kwa mke na mume inaziba, basi mashaallah pilipili manga inazibua ile mirija ya uzazi. Lakini pia huongeza nuru ya macho, huzuia saratani, kensa. Kwa hiyo pia pilipili manga inazuia kensa, hasa za tezi dume, pia inazuia kensa. Kwa hiyo katika dawa yetu hii, katika vitu vyake 13 na tukawa tumeongeza pia vile vile tumeongeza pilipili manga. Hii pilipili manga leo siweki kwa formula, lakini hii ina hatari, ina kiwango maalum cha kuwekwa kidogo tu, na ina sababu zake kuwekwa kidogo, nitazielezea baadaye. Hapa niliweka asali lita 1, lakini sikuonesha bado machanganyo yake, pengine niko na sababu au nitakuja kuelezea baada ya hapo. Pilipili manga. Kisha baada ya pilipili manga katika dawa yetu adhimu, tukaongezea pia karanga. Hii karanga hii, hizi karanga mbichi sio za kukaangwa, zimesagwa, pia ni afya ya moyo. Hii karanga ni afya ya moyo, inatibia moyo karanga. Karanga inatibia moyo. Lakini mbali ya kutibia moyo, hii karanga hii pia ni kinga ya kiharusi, ya stroke. Lakini pia inaongeza hali ya mafuta yanayohitajika katika mwili. Kwa hiyo pia vile vile katika dawa hii imewekewa vile vile na karanga ndani yake. Dawa hii imewekewa na karanga ndani yake, ndugu yangu mtizamaji. Imewekewa karanga ndani yake. Pia tunakuwa tunaweka sasa karanga katika dawa yetu. Kwa hiyo karanga tunatibu moyo baada ya kuweka karanga. Lakini pia vile vile sambamba na hivyo tukaongezea katika dawa yetu pia vile vile mbegu za maboga. Hizi mbegu za maboga ni dawa. Maboga zikiwa mbichi sio za kukaangwa, na lile boga hasa tukipata zile mbegu mbegu zake. Maboga ina faida gani katika mwili wa binadamu? Miongoni mwa faida, kuongeza maziwa kwa kina mama wale ambao maziwa yao yamekatika, watoto hawapati maziwa, basi pia inasaidia sana maboga kuongeza maziwa. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia mmea kama uwatu, lakini pia mbegu za maboga kwa kweli zinazalisha sana maziwa kwa wanawake pia. Lakini muhimu zaidi, haya maboga haya yana kiwango maalum, kwa sababu kuna dawa zitakutana nayo ya kuongezwa, huongeza sperm count kwa wanababa. Manii, manake mtu itakiwa awe wastani na milioni 20 sperms zake zile, au gameti ume awe na watoto karibia milioni 20. Mtu anakuwa na kiwango cha chini milioni 4. Kwa hiyo pia haya yana uwezo wa kuzalisha sperms kwa wingi sana, kutoka milioni 4 mpaka milioni 20 na kuendelea. Mara nyingine sperms wakikomaa mtu mpaka anahuona wanakuja na harufu, na ndio maana unamkuta mtu anaweza wakaja kwa fujo mpaka akapata mapacha watatu, mapacha wawili. Naam, na mbali ya hivyo maji yake tu yale ya uzazi yakiwa mengi yakimtoka katika tendo, hapo mtu ndo atakuwa ameenjoy na amehisi starehe ya jambo hilo. Lakini mara nyingine mtu hutoa moshi au hatoi kitu chochote kabisa kwa sababu hana kitu tena, maskini. Na haya yote pia ni madhara ya kujichua yanasababisha, na stresi na ukali wa maisha na vitu vingi. Kwa hiyo pia hii inasababisha pia hata mwenye msongo wa mawazo akakaa sawa. Kwa hiyo yule ambaye kwa kweli ana tatizo la sperms, basi vile vile ana uwezo wa kuzalisha vitu kama hivi. Lakini pia ni dawa ya uvimbe, ni dawa ya uvimbe kwenye kizazi, uvimbe wa tezi dume na kuendelea. Lakini pia ni dawa ya usingizi. Mtu ambaye hapati usingizi vizuri hawezi kuwa na afya nzuri hata tendo. Hasa wanawake, akiwa ana tabia ya kukosa usingizi, basi mara nyingi huyu hawezi kuwa mzuri katika tendo la ndoa. Usingizi unaupumzisha mwili. Lakini pia vile vile ni dawa ya moyo, ni dawa ya sukari, ni dawa ya hedhi, ni dawa ya saratani, lakini ni dawa ya kibofu Mkojo. Pia inazalisha mafuta yanaitwa omega, ambayo haya mafuta ni mafuta muhimu sana katika mwili, lakini pia ni kinga ya mwili dhidi ya maradhi yote hayo niliyoyataja. Kwa hiyo pia ili usipatwe na sukari, tumia dawa hii, itakusaidia kwa sababu iko na mmea huu wa maboga. Baada ya kuweka mmea wa maboga, ndugu zangu wa Kiislamu, leo mambo ni mazuri. Pia dawa yetu hii ikawekwa na kiungo muhimu. Haya nayo ni maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia ni zao bora sana hili Allah ametukirimu. Ngamia ina vitamini C na B complex, lakini ina madini kama ya iron, calcium, magnesium, potassium na madini mengi, lakini utashangaa maajabu ya Allah. Pia ni kinga ya maradhi kama ukimwi, sukari, ulcers na fizi hizi kutoa damu. Tunashauriwa sana kutumia maziwa ya ngamia. Kuna baadhi ya watu wana harufu mbaya midomoni mwao, kwa hiyo tunawashauri wanywe sana maziwa ya ngamia. Na hivi sasa dunia nzima inazidi kuongezeka kasi ya kutumia maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia yasikae muda mrefu, yakitoka tu kwa ngamia, na ni vizuri ukayatumia vile vile yakiwa mabichi, inapendeza zaidi kama yametoka kukamuliwa pale pale. Maziwa ya ngamia kwa kweli ni maziwa ambayo yanaondosha fizi, lakini hata mtu mwenye madonda ya tumbo anywe. Mtu akipata glasi kubwa ya maziwa ya ngamia akiinywa, utamkuta hata hisia zake zinakuwa za ajabu kweli kweli. Kwa hiyo yenyewe automatically inaleta kinga ya ukimwi namna vile Allah alivyojalia. Hata Allah ametuambia fala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, watu hawatizami ngamia ameumbwaje ngamia. Maziwa ya ngamia mara nyingi yanakuwa ni maziwa mazito. Ni maziwa mazito na ni matamu maziwa ya ngamia. Kwa hiyo formula yetu hii pia imewekewa maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia ni kinga ya mambo mengi, na sisi inatupasa kujikinga na ukimwi, inatupasa kujikinga na kila kitu. Lakini baada ya tiba hii kuendelea, pia vile vile dawa yetu hii, ndugu zangu wa Kiislamu, yani dawa hii ni dawa ya ajabu. Kwanza ni kiburudisho, ni tamu, alafu inakuponyesha kabisa matatizo. Mimi nilimshangaa mtu mmoja akanambia, bwana, yeye alikuwa na ngiri maji mshipa ule, kaandikiwa operesheni, akaja kununua dawa hii hapa katika ofisi yetu, lakini walillahi alhamdu, mara ghafla ule mshipa ukaja kumuisha. Alitumia chupa nafikiri kama tatu. Walillahi alhamdu, hapo mimi nikazinduka nikasema, kumbe na maradhi ya ngiri maji inaondosha. Ikabidi nikalie dawa na kufungua vitabu kufanya mutalaa, hii mimea ninayoichanganya nini zaidi. Nikakuta ulama wameielezea kwa undani sana matibabu yake. Tukaja mmea tena unaitwa haba sauda. Tuna mmea mwingine unaitwa haba sauda. Haba sauda hutibu maradhi mengi kama Mtume alivyosema, shifa likulli da. Wataalamu wetu wa kidunia, kwa wataalamu wetu wa kidini wanasema inatibu kila kitu ila mambo mawili, uzee na umauti. Wataalamu wa kidunia wao wanasema hutibu magonjwa 75. Sawa. Miongoni mwa maradhi inatibu kichocho mkojo. Miongoni mwa maradhi inatibu sukari, lakini pia inatibu tatizo la kujikojolea. Unamkuta mtu mara mkojo unamshinda unamtoka. Kwa hiyo pia vile vile inasababisha kutibu tatizo la mkojo. Kuna watu hawana breki katika mikojo, kwa wanawake na wanaume, hasa wakishakuwa watu wazima. Kwa hiyo pia yule mwenye tatizo la kujikojolea pia inaondosha. Lakini pia inaondosha uvimbe, lakini si uvimbe, pia chunusi sugu, haba soda inaondosha. Lakini pia kuna dawa ina shida kweli kweli kupatikana, Allahu Akbar, inatibia upara. Haba sauda watu hawajui inatibu upara. Unaweza ukainywa kama hivi ilivyo au ukapaka mafuta yake. Lakini pia inatibu mgongo, lakini inaondosha mawe katika figo, lakini pia inaongeza CD4. Kwa hiyo kwa watu ambao washaathirika na maradhi ya kisasa pia vile vile wanashauriwa kuitumia hii haba sauda. Haba CD4 zikiwa ziko chini sana, mtu hawezi kuwa mzuri wa afya wala hauwezi kuwa mzuri wa tendo. Hii ndo mama ya dawa, na kuonesheni mfano, lakini hii ndo tunaiweka kwa zaidi na kwa wingi sana, na hii lazima tuisage wenyewe, kwa sababu kama hapa ninayo ya umu afu nayo tofauti. Lakini leo inshallah hii elimu hii siwezi kukupa zote, kwa sababu itakuwa kaseti yetu ni ndefu sana. Tumeweka haba sauda. Baada ya kuweka haba sauda katika dawa hii, ambao haba sauda ndo mama wa dawa, ndugu yangu mtizamaji. Sambamba na hivyo pia kuna dawa tunaita hulinjani. Hulinjani ni dawa ambayo ukiulamba tu hata ule unga wake unaamsha mhemko kwa mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo pia sio vizuri wale watu ambao bado wana masomo, wanasoma, kutumia vitu kama hivi vitawashawishi kuingiza katika majaribu. Lakini sambamba na hivyo inatibu kifua, inaamsha hisia, ina mambo mengi mwilini. Hii hulinjani pia inawekwa vile vile ndani ya dawa yetu hii kwa ajili ya kutengeneza dawa hii. Baada ya hapo hatujamaliza. Kuna dawa pia vile vile ambayo dawa yetu inaitwa mchefuo uchawi. Huu mchefuo uchawi ni dawa ambayo kwa kweli inatengezwa ndani yake, kwa sababu mtu anaweza akawa maumbile yake au kukosa hamu ya tendo la ndoa, sababu yake kubwa ni mashetani. Kwa hiyo mchefuo uchawi, kuna msaka uchawi na mchefuo uchawi pia nao unawekwa katika dawa hii. Alafu ikishawekwa katika dawa hii, baada ya hapo unakuta pia maibilisi wanaondoka. Kwa hiyo inatibu mpaka nguvu za giza. Kwa hiyo dawa yetu inakuwa kama hivi, imekamilishwa na vitu vingi, lakini hapa nimeweka bila mpangilio, ila kuna kitu kinachoitwa formula. Itakiwa uweke tangawizi vijiko vingapi, habasoda vijiko vingapi, ila kwa leo sikukuonesheni namna ya utengenezaji moja kwa moja, ila nimekuonesheni namna ya uchanganyaji. Namna ya uchanganyaji, kwa sababu kuna baadhi ya matilio yanapooza dawa, ukiongeza yataua dawa hii, alafu yatajitambulisha yenyewe. Lakini kuna baadhi ya matilio ukiongeza unaweza ukampa athari mtu akawa na nguvu za kiume muda wote, hawazi kazi. Pia vile vile unaweza ukamsababisha akapata aibu, akatongoza sehemu ambayo si munasibu kwake. Ikishakuwa dawa kama hivi, inatakiwa kupekiwa sasa kwenye chupa. Inapakiwa kwenye chupa mfano wa hivi. Ikishatengenezwa katika mfumo wa dawa kama hii, kwa usalama wa mwanzo inatakiwa ipatikane sehemu ambayo mfuniko huu una sildi. Sildi yake inafunga kwa nguvu. Ikifunga kwa nguvu inakuwa ina basti namna kama hii. Ukija kufungua baada ya hii sildi haifunguki mpaka ikatike. Kwa hiyo kiusalama, jambo la mwanzo ni kupata lock ya mfuniko. Hili ni jambo la kwanza. Lakini ukishapata dawa yetu kama hii, hakikisha upate ikiwa ina stika kama mfano wa hii. Stika kama hii, kwa bahati mbaya unakuta baadhi ya sehemu mitaani watu wanaitengeneza. Unakuta mtaani watu wanatengeneza stika hizi, ni makosa, lakini tambua tu kwamba hizi dawa haziuzwi popote isipokuwa zinauzwa hapa tulipo sisi. Hizi dawa hakikisha ukute stika, lakini pia hakikisha ukute namba zetu kama hivi. Hapa kuna namba inaishia 26 na nyingine inaishia 60. Na chata ni hii ya Sheikh Othman Michael. Hizi dawa popote utakapozikuta ni vyema kwanza ukapiga simu ukaongea na sisi, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawamhofu Allah. Mtu anachukua stika yetu, mbinu yetu bila idhni yetu, kiusalama haipendezi, kwa sababu kisha baada ya pale anaweka tu namba zake. Nashukuru baadhi ya watu wananipa taarifa hizo. Lakini baada ya kufanya hivi, hii dawa ukija kufungua lazima ikatike kama hivi. Unaona mfuniko umeshaharibika, umekatika. Kwa hiyo hii ina maana ni dawa iko hali ya sealed. Lakini hii ni sealed namba 1, hii ni sealed namba 1, hata hii iko sealed.
Iko sealed, ukifungua lazima ikatike. Hili ni la kwanza, lakini la pili pia kwa usalama zaidi wa mvua na nini, pia usichukue ila iwe imeingizwa kwenye sealed kama hizi. Sealed kama hizi, tukichukua mfano kama hapa, hii ni dawa ambayo una uwezo wa kufungua, lakini itakiwa ipate sealed mfano wake hivi. Ikiwa mfano wa hivi, tutakuwekea sealed hapa, itawekwa sealed kwa ajili ya usalama na kuonekana moja kwa moja imetoka hapa. Itakuwa imewekwa sealed. Ina maana dawa hii kiusalama, ili upate kuitumia sharti ukate kwamba karatasi kama hivi, kwamba huwezi kuifungua ukiwa hasa ukiwa katika nchi za USA, kwamba ni dawa ambayo imepekiwa kwanza kwa lock. Hata hii ni kwamba sealed yake tu haipo, itakiwa nayo iwe na karatasi. Ikiwa haina vitu kama hivi, ni lazima hiyo bidhaa uiangalie, kwa sababu ni vigumu mtu kama hii akaiharibu. Kwa hiyo lazima uchane hivi kwa tabu kidogo, unaona, mpaka mara nyingine utafute na kisu, kwamba ni kitu ambacho kiko sealed, kisha ndo unaweza ukaipata dawa yako ukaitumia. Sambamba na hilo ni kukuonesheni kwamba taaluma kwa Waislamu zipo, tufanyeni kazi ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa haraka haraka zaidi, hii dawa tumeona inatibia uzazi, inachelewesha tendo, naam. Kwa hiyo ni dawa muhimu sana. Lakini pia kwa upande wa wanawake wanatumia pia hii dawa, lakini pia wanawake wachanganye na hii. Hii nayo pia ni hisia kwao na uzazi na mambo ya mashetani. Tumewekea hii wanamama kwa sababu upande wa mashetani unawasumbua. Ila mwanababa pia kuna baadhi ya matatizo. Kuna tatizo la kuwahi limekithiri kwa sababu ya masturbation. Wale waliofanya mambo ya masturbation wanapaswa kutumia na hii dawa tunaita Inzal. Hii dawa nayo ni ndogo, lakini imechanganywa nayo, tutakuja kuielezea imechanganywa kitu gani na kitu gani na kitu gani, na yamesagwa magome ya mti gani, yanapatikana nchi gani. Hii ni kwa ajili ya kupaka tu kwenye kiungo cha kina baba, alafu inamkawiza sana sana sana. Hii ni kwa ajili ya starehe, ili mtu apate lile lisaa mpaka lisaa na nusu. Ni vizuri sana kwa kweli. Lakini pia kuna wale ambao wamesinyaa maumbile yao, kuna dawa tumeita Nuzul. Hii Nuzul ni dawa ambayo ni mfumo wa mafuta haya, mtu anapaka kwenye kile kiungo chake, anachua kwenda mbele, itamstarehesha, itamchelewesha, lakini itaongeza stage ya maumbile yake. Kwa hiyo pia ni dawa ambayo imechanganywa ndani yake. Kwa hiyo hizi ni kwa ajili ya kina baba na kina mama pia, naye anashauriwa kutumia dawa kama hii. Hii ni mfumo wa unga na hii nayo ni dawa ambayo mfuniko wake uko sealed, ni ngumu mpaka ukate ndio upate kufungua. Tunafanya hivi kwa sababu ya ulinzi. Kwa hiyo anaweza akafanya hivi mwanamama, akatumia hivi mwanamama, lakini pia baba anaweza akatumia dawa zote hizi, akatumia hii pamoja na hii, ikawa ni dozi kwake. Kwa hiyo mtu kama anataka kuchukua kwa ajili ya mke wake, anaweza akafanya hivi au akamchukulia na mke wake dawa kama hii, kwa sababu maziwa inaongeza, inatibu matatizo ya hedhi vile vile na kuendelea. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuombeni kwa ruhusa zenu nikome hapa, tuendelee kufuatilia vipindi vingine insha Allah, na tutakuja kueleza pia formula ya hii, kwa sababu ukichanganya changanya kama hivi haiwezi kafanya kazi kisawasawa, lakini kuna wezani wake, lakini pia kuna baadhi ya dawa za kuweka ili dawa ikakaa muda mrefu isiharibike. Kwa hiyo insha Allah kheri, turidhike na haya machache. Leo nilikuwa nataka nikuonesheni tu fadhila, vipi hii dawa utakuwa na imani nayo, vipi itakusaidia. Lazima nielezee machambuzi yake kama haya, lakini insha Allah pia tutakuja kuielezea matengenezo yake kwa hakika.
Ukichanganya changanya tu kama hivi nilivyochanganya bila formula, utaona haifanyi kazi, lakini ukichanganya katika hali ya ujuzi, basi haya, wacha tuiangalie ofisi inatuambia nini katika vipindi vijavyo. Ila waito wangu, tujitahidini inshallah Waislamu kufanya kazi. Kazi ni nyingi, na pia tujitahidini kujifunza vitu, tuisaidie jamii na si wenyewe tutasaidika. Kwa sababu sambamba na hivyo, ndugu yangu mpenzi Muislamu, hata hizi dawa inshallah omba kwetu, omba taratibu kama zipo, uje ufundishe. So sisi tuna dawa karibia sasa 100 takriban, zinazidi tu, tuna formula mbalimbali. Kuna dawa mpaka za kusaidia kuunga na mifupa na nini, na watu wana matatizo mengi katika jamii. Kuna madawa ya makensa kama hivi tulivyoyaona. Mimea hii Mwenyezi Mungu katubarikia ardhi yetu ya Tanzania, tuna miti kibao, tunatibia maradhi ya bawasiri, madonda ya tumbo, moyo na vitu vingi vinavyosumbua vichwa visivyokatika, majini, mashetani. Utashangaa baada ya watu kuunga mkono, bali utakuta wavivu wanaingiza hasadi na chuki, wanaona kana kwamba tuko nje ya laini. Sio Uislamu, ni Uislamu. Watu wakae kwa nidhamu, waheshimu shughuli za watu, na mtu nawe ukiwa na kitu kizuri watu lazima watasema, uwe mstahamilivu. Kwa hiyo inshallah kheri. Hata juzi nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni imamu, kwa kufunga maneno yangu, huyu imamu aliniambia yeye kashaachishwa uimamu, wamempa kashfa, kaiba sijui maji, hela za maji, alimradi. Kwa hiyo ananiambia anateseka, hana cha kukifanya. Yeye akili yake ananiambia sijui shekhe atatokea tajiri gani anisaidie. Waislamu wa Tanzania hawana imani. Nikamwambia wana imani, lakini mtu tu kutoa pesa yake akusaidie au akufikirie kwa sababu wewe ni imamu, hapo ndugu yangu panahitaji rehema kweli kweli. Kwa hiyo wewe kinachotakiwa jiongeze. Ananiambia na uimamu wangu na ushekhe wangu utaka nifanye kazi. Nikamwambia ushekhe ni kufanya kazi, wala ushekhe si kukosa pesa. Njoo usomee pale kwetu hata fani ya tiba, kwa sababu wewe unajua Qur'ani. Sio kila Qur'ani utatibu mtu tu, ina taratibu zake. Njoo ujifunze kufanya hijama, watu wanaumwa na viuno na magoti, ufanye chuku, utasaidika. Lakini sambamba na hivyo, njoo ujifunze kuchanganya madawa pale kwetu, utapata ajira. La sivyo, njoo tukupeleke hata gereji zetu ujifunze hata kuendesha gari, basi ujifunze hata kutengeneza magari, usikae hivi hivi. Heshima ya muumini ni kujizuia na vya watu. Wewe itakiwa mtu akitoa noti zake anakusaidia tu, umwambie asante bwana, shukrani bwana. Na mkono unaotoa ni bora kuliko unaopokea wewe. Kila siku utaka uwe mkono wako wa chini tu wa kupokea, uwe na kutoa, na kila unavyoomba unashuka heshima yako. Kwa hiyo unakuta walimu wengi hawana kazi. Sasa wakiona vijana wachache wamejitolea kutafuta maisha, wanawapinga, wanawasema. Na mtu akiwa bize, almashghul la yushghal, hawezi kupiga kelele na watu wengine. Kila kinachotoka yeye kukosoa, hana la kufanya, hana agenda iliyokuwa sawa sawa. Lakini mtu akiwa serious hana muda wa kupiga piga makelele. Kwa hiyo inshallah khairi, mi wasia wangu, sisi bado ni vijana na si bado tusiongopeane, hatujafika akhera bado, tupo duniani. Tukifanya maskhara tutakufuru na tutaona kama wasokuwa Waislamu tu ndo wamepewa maisha, wanafaiti, wanafanya shughuli. Na vile vile inshallah khairi, Mungu atazikubali dua zetu kwa haraka, ikiwa ndani ya zile dua zetu pia vile vile kuna matekelezo, kuna vitendo, tunashughulika vile ipasavyo. Tukishughulika vile ipasavyo, Mwenyezi Mungu atatupa majumba kwa rehema zake, Mwenyezi Mungu atatupa wake kwa rehema zake, Mwenyezi Mungu atatupa vipando kwa rehema zake, na tukiugua tutajitibia kwa zile fadhila na mali tulizopata. Kwa hiyo kila mmoja afanye kazi ili awe na chumo lake la halali, awe na hakiba yake, awe na akaunti zake, kwa sababu a reserve never goes bad. Wajazakumullahu khair ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.